Popote utakapokuswali, tangu pale uswalipo mpaka kwenye Alkaaba, kwa katikati hakuna kabri. Iliyokatazwa ni kuikusudia kaburi ukaitia katika ibada. Alladhina ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, zile kaburi wakafanya ni masajid. Masajid hii si jamii ya masjidi, ni jamii ya masjadi. Kuna tofauti jamii ya masjidi na masjadi. Maanake hatuwezi kusujudu sisi mpaka tuleke kabri, sio maanake kabri iko mbele ya msikiti. Ulama wameafikiana kitu chochote kikiweko thulutha dhirai kinaziwia na mbele yake, hata mtu akapita mbele. Hapa msikiti kuna ukuta, sio ukuta huu, hata ukawa ni thulutha dhirai, thuluthi mbili tu dhirai, waweza kupita mbele yake, bado ukiweka mswala tu huo, maanake kama kitu kando. Je, kabri iko nje ya msikiti na ukuta, ilikuwaje umeelekea kabri? Pale yategemea nia yako. Mimi naswali, swala yangu haisihi ila nyuma ya kaburi, pale ndio itakhadhu qubura anbiyahim masajida. Na hadithi hii nayo ina maelezo marefu, lakini nitaka kuwafahamisha hii hadithi sivyo inaelewa ni watu kwa Mayahudi na Manasara walichukua kaburi za manabii wakaswalia. Hakuna Nabii Musa, hakuna Myahudi hata mmoja aendelee kusali kwa Nabii Musa. Nabii Isa yuko mbinguni, aliswaliwa vipi kaburi yake? Ni watu wengine wakiona kaburi ya mtume yoyote wanakwenda kuiswalia ile kaburi ili wapate baraka ya kaburi, kama alivyosema Imam al-Baidhawi, akaeleza Al-Hafidh bin Hajar katika Fath al-Bari ya kuwa kujengea msikiti kwenye kaburi ikiwa ni kwa ajili ya ukumbusho na kumheshimu tena mtu haidhuru, ikiwa ni kwa ajili ya ibada na kunini, pale ndio inadhuru. Kuifanya ile kaburi ni ibada, sababu mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amezikwa ndani ya msikiti na hakuna alitoa fikra atolewe kwenye msikiti, ila nyuma tu miaka 40 kutoka mmoja fidhuli akasema mtume atolewe msikitini apelekwe Baqi, lakini ikawa ni fikra ambayo kwamba haikuiva, sababu Waislamu karni 15 hawakuwa na fikra hiyo. Leo aje mtu mmoja abadilishe fikra Waislamu wote, madhhabi yote, karni 15. Hapo pia umeelewa ya kwa kabri ya mtume iko ndani ya msikiti na watu wanaswali mpaka nyuma ya kaburi hasa. Ukiswali pale mahala Sufa unaelekea kabri hasa, na wanaswali, lakini hakuna kusudi yao kuiswalia kabri. Na lao uko mbali ukakusudia kuiswalia kabri, utakuwa umefanya makosa waiswalia kabri. Lakini waswali kwa ajili ya kutabaruku tu, hapa aliswali fulani, hapa ni karibu yake, hapa naswali hivyo. Likifanya Alimamu Shafi alikenda kabrini kwa Abi Hanifa na akiswali na akiomba dua baada ya sala. Alikenda kabrini hasa kwa Abi Hanifa na akiswali na akiomba dua, na akiambia kuswalisha alfajiri alikuwa haleti kunuti, akisema kunuti kwangu ni sunna kubwa sana na nimekubali kwa njia zote. Lakini Abi Hanifa kana la yara dhaka, haoni masala ya kunuti. Leo nikileta kunuti itakuwa kama nashindana naye, kwa sababu hiyo nimeacha kunuti kwa kumheshimu Abi Hanifa. Na hii kuheshimiana ni kitu ambacho kwamba kiko katika dini. Aliacha kunuti kwa sababu ya kumheshimu Abi Hanifa. Kwa nini huleti? Akambana nikitaka nilete na yeye yuko hai, anieleze kwa yafaa nikubali mimi, nimweleze mimi kwa yafaa akubali yeye, anieleze kwa haifai. Na ndio namna ilikuwa wale maimamu wakielezwa sawa sawa walikikubali pale pale. Maana leo Abi Hanifa yuko na Imamu Shafi yuko, wakapambana, lazima mmoja angalimfuata mmoja. Lakini ilipokuwa ni ijtihadi, walijtihadi la yunqadhu bilijtihadi, ijtihadi haiondolewi kwa ijtihadi. Imekuwa Shafi alifuata, amefuata ijtihadi yake na mategemeo yake, na Abi Hanifa amefuata ijtihadi yake na mategemeo yake, na wale wafuasi waweza kufuata ijtihadi yao na mategemeo yao. Si maana kuwa ni vita. Washau bishay yudhkar, hapa mfano alieleza Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Ruhi na wengineo, kwa Imam Ahmad alipita mahala akamwona Dharir, mtu kipofu asoma juu ya kabri, ameshika Qur'ani asoma mbele ya kabri. Imam Ahmad kwa sababu yeye ni muongozi na huyu mtu ameketi asoma, akamwambia kum, kum ya Dharir, ondoka, nyanyuka, fa innal qira'ata inda al-quburi bid'a, kusoma kwenye makaburi ni bid'a. Ule kipofu aliposikia sauti ya ukali akaondoka. Ule aliofuatana na Imamu Ahmadi Akaambia Muhammad, mbona umemuondosha? Akaambia asoma kwenye makaburi. Akaambia wewe Mubashir al-Halabi unamkubali? Akaambia namkubali. Je, ni nani? Akaambia ni thika. Abdurrahman bin Lajlaji unamkubali? Akaambia nakubali. Vipi? Ni thika. Yake ni mkubali? Kanamkubali, ni thika. Hawa wamepokea hadithi kupokea Abdullah bin Umar kwa isnadi kama hii ya kuwa tusomeni kwenye kabri, kul wallahu, tusomeni kwenye kabri. Imam Ahmad kama sikujua hadithi kama hiyo ilikuwa imeghibu na mimi. Ya Dharir, rudi usome, rudi usome. Akamrejeza akasoma. Madhumuni ilikuwa wale masahaba na maimamu walikuwa watafuta haki kadiri ya bidii yao, wala usiweze kusema ya kwa Shafi amekosea, Imam Ahmad amekosea. Dalili zake alionazo hakuliona lile kosa kwa sababu unalo dalili za kumtosha. Alikuwa na dalili za kutosha wote maimamu wetu, kama alivyotunga kitabu Ibn Taymiyyah Raful Malami anil a'immati al-a'lam, kuondosha lawama kwa maimamu watukufu.